Kauli ya jeshi la polisi kufuatia maelekezo ya katazo la mifuko ya plastiki. Ninachoweza kusema, aliyetoa maelekezo kwanza ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye alitamka hiyo, lakini imeendelea kutolewa maelekezo na ufafanuzi na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan. Na niseme viongozi hao ni wa kitaifa kabisa. Na kwetu jeshi la polisi, maelekezo yanapotoka kwa viongozi wetu tunayapokea na kuyasimamia ili yatekelezeke bila mapungufu. Na kupitia swali lako niendelee kusema ni vema watu wote wenye mifuko hiyo ya plastiki walipewa muda wa kumalizia malizia stoku zao, lakini wale ambayo itakuwa imesalia ndani ya kanda maalum ya polisi Dar es Salaam, sijui wataipeleka baharini, mimi sijajua, lakini ninachoweza kusema ni kwamba tutafanya msako ambao hautamwacha yeyote ambaye anaendelea kumiliki, kutunza ama kuficha mahali popote. Tunayo taarifa maalum ambayo tunaendelea kuifanyia kazi. Kufuatia maelekezo hayo, tumeshaunda task force ya kufuatilia kwenye magodown, kwenye maduka makubwa ambayo yalikuwa yanauza nani bidhaa hizo, lakini tutakwenda kumkamata hata mtu mmoja mmoja, mlaji mmoja mmoja, kwa sababu atakuwa anaendelea kutengeneza soko. Tukikuta na mfuko sio ukasema mimi niliuziwa. Ukiuziwa hakikisha unatumia kabla ya hiyo tarehe. Tarehe ikifika tutakuwa tumesimama na hatuna mchezo. Ni lazima tuende na wenzetu wa NEMC kuhakikisha kwamba mazingira yanaendelea kutunzwa ili mazingira haya yaendelee kutulea sisi, lakini tuyaweke mazingira ya kulea pia vizazi vijavyo. Mifuko hiyo ya plastiki ukiwa nao leo, kizazi chako kitakuja kukuta uchafu wake. Sasa hili limefika ukomo wake, maelekezo hayo hayana compromise, ni swala la kuyatekeleza bila mapungufu.